Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, kullu insanin fi hadhihi dunya yahsulu minhu alkhata, kila mwanadamu katika dunia hii na katika ulimwengu huu ana sifa ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasduru minhu dhambu, na mwanadamu huyo ana lazima atakwenda kulitenda dhambi mbele ya Allah jalla fi ulah. Wa yaqau minhu zalalu, na vile vile kwa mwanadamu kunapatikaniwa jambo la kuteleza. Hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillahi jalla wa ala, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mwanadamu ana sifa ya kuteleza, ya kufanya makosa na madhambi mbele ya Allah jalla fi ula. Wala ma'suma ba'da al-anbiya'i wal mursalina ahadun min al-khalq, na hakuna mtu yoyote ambaye aliyehifadhiwa asiweze kuyafanya madhambi, asiweze kuyafanya makosa baada ya manabii wa Allah jalla fi ula na mitume wa Allah jalla fi ula katika wanadamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wabora wale wanaokosea ni wale ambao watarudi kwa Allah jalla fi ula kwa ajili ya kumtaka msamaha Allah jalla fi ula, kwa ajili ya kutubia kwa Allah jalla fi ula. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2499. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 4515. Fa'alaina jami'an an natuba ila Allah jalla wa ala, ni juu yetu wanadamu sote kwa ujumla kurudi kwa Allah jalla fi ula na kumuomba msamaha na kutubia kwa Allah jalla fi ula. Wa an nas'a linaili asbabi maghfirati dhunubina wa zallatina, na tuweze kwenda mbio ili tuweze kupata sababu ambazo zitatupelekea kusamehewa madhambi yetu na kule kuteleza kwetu kwa makosa ambayo tunayoyafanya. Istijabatan liqaulihi jalla wa ala, kujibu neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman ya'mal su'a, na yule ambaye atakuwa mwenye kutenda madhambi, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kuyafanya makosa, au yadhlim nafsahu, au atakwenda kuidhulumu nafsi yake kwa kuyafanya makosa, kwa kuyafanya yale ya kumuudhi Allah jalla fi ula, thumma yastaghfirillaha, kisha baada ya kujua amemkosea Allah jalla fi ula akaenda kumtaka msamaha na kutubia kwa Allah jalla fi ula, yajidillaha ghafuran rahima, atampata Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwingi ambaye anayesamehe viumbe vyake. Kaangalie Suratun Nisa aya nambari 110. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, lakad imtanna Allahu ala ibadihi, hakika ameneemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake, bi'amali yasiratin, kwa kuyafanya matendo ambayo ni mepesi, kwa kufanya amali ambazo ni rahisi, linaili maghfirati dhunubihim wa mahwiha, ili wende wakapate sababu ya kusamehewa dhambi zao, ili wakapate sababu ya kufutiwa makosa ambayo walioyafanya, kabla liqaihi, kabla ya kukutana na Allah jalla fi ula.